Uwezo wa jamii kujiandaa, kuchukua hatua na kurejesha hali baada ya janga una mchango mkubwa katika kupunguza madhara na kulinda mafanikio ya maendeleo. Na hili nimeliona katika mabanda mbalimbali niliyotembelea, ikiwa ni pamoja na ile Save the Children, yale walioyafanya kule Hanang. Na waliniambia Save the Children wao wanakuwepo mwanzo na ndio wa mwisho kufanya nini? Kuondoka. Kwa msingi huo, serikali inaendelea kuimarisha uwezo wa jamii kupitia uhamasishaji na elimu kuhusu vihatarishi vya majanga, maandalizi na mipango ya kukabiliana na maafa, mifumo ya tahadhari za mapema, pamoja na kuimarisha uwezo wa kuchukua hatua za awali katika ngazi za jamii. Aidha, serikali inaendelea kuhakikisha kuwa jamii inashirikishwa kikamilifu katika hatua mbalimbali za usimamizi wa maafa. Ushirikishaji huo ni muhimu kwa sababu wananchi ndio wanaofahamu kwa karibu mazingira yao, vihatarishi vinavyowakabili na mahitaji yao wakati wa janga. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa upande sasa wa watoa huduma za kibinadamu, ninawasihi kuendelea kuangalia namna ya kuunganisha huduma za dharura na juhudi za muda mrefu za kujenga uwezo wa jamii. Msaada unaotolewa wakati wa janga ni muhimu katika kuokoa maisha na kupunguza mateso, lakini tunapaswa pia kuhakikisha kuwa hatua hizo zinachangia kujenga uwezo wa jamii wa kukabiliana na majanga yajayo. Moja ya maeneo muhimu ambayo serikali inaendelea kuyapa kipaumbele ni kujenga ustahimilivu wa jamii dhidi ya madhara ya majanga. Tunapaswa kuendelea kuhamisha nguvu kutoka katika mtazamo wa kusubiri janga litokee na kisha kukabiliana nalo na kwenda katika kujenga uwezo wa jamii kutambua vihatarishi, kuchukua hatua za mapema na kupunguza madhara kabla hayajatokea. Wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu, sasa nisisitize yafuatayo. Ninawasihi wadau wote wa huduma za kibinadamu kuendelea kuimarisha mshikamano na ushirikiano katika hatua zote za usimamizi wa maafa, kuanzia kuzuia, kujiandaa, utoaji huduma wakati wa dharura hadi urejeshaji wa hali baada ya maafa. Ushirikiano huu utasaidia kutumia kwa ufanisi zaidi maarifa, utaalamu, teknolojia na rasilimali zilizopo kwa manufaa ya wananchi. Pili, natoa wito kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi, taasisi za dini na wadau wengine kuendelea kushirikiana kwa karibu na serikali katika kutoa huduma za kibinadamu. Ushirikiano huu uzingatie uratibu, uwajibikaji na matumizi bora ya rasilimali ili kuhakikisha kuwa msaada unawafikia walengwa kwa wakati, kwa usawa na kwa ufanisi. Tatu, natoa wito kwa watendaji wa serikali na wadau wa usimamizi wa maafa kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, hususan katika kuchukua hatua pindi majanga yanapotokea. Ni muhimu kila mdau kufahamu wajibu wake na kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia mifumo, mipango na uratibu na taratibu zilizowekwa na usimamizi wa maafa nchini. Nne, natoa wito wa kuendelea kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika usimamizi wa maafa. Wananchi wanapaswa kuwa sehemu ya kujiandaa, utoaji wa taarifa, hatua za awali na uokoaji na urejeshaji wa hali. Ni muhimu kuendelea kuwajengea wananchi uwezo wa kutambua vihatarishi vinavyowazunguka, kuelewa taarifa na tahadhari za mapema na kuchukua hatua stahiki. Hitimisho. Ndugu wageni waalikwa, nihitimishe kwa kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote wa huduma za kibinadamu kwa maadhimisho haya ambayo pamoja na kukutanisha hapa yametupa fursa ya kutafakari kwa kina juu ya umuhimu wa kushirikiana na kuzingatia utu katika masuala ya kibinadamu. Nawapongeza pia kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki siku hii muhimu. Nawasihi kuendelea kutambua na kuthamini nafasi zenu katika utoaji wa misaada ya kibinadamu. Baada ya kusema haya, natamka rasmi kuwa maadhimisho ya siku ya watoa huduma za msaada ya kibinadamu kwa mwaka 26 yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba tushangilie kwa makofi mengi na tunyanyuke wote wakati mheshimiwa anakuja kuketi.